Bodi ya utalii ya Kenya imekutana na mabalozi wa Ulaya kujadili safari ya moja kwa moja kutoka Kenya kwenda mataifa ya Ulaya. Kenya inalenga kuongeza idadi ya watalii kutoka Ulaya kwa asilimia 12.5 ifikapo mwaka 2025. Bodi ya utalii nchini inalenga kupanua safari za usafiri wa ndege moja kwa moja kutoka Kenya hadi mataifa ya Ulaya kama njia moja ya kupiga jeki sekta ya utalii nchini.
It is an issue of flight connections. It is an issue of investments that have to be done more to. I don't think so. There is already enough capacity. Perhaps there can be an improvement in the infrastructure, and so more investors are invited and encouraged to.
Naibu balozi wa Ujerumani Alexandra Filey alionya kuwa mtazamo wa zamani wa kuhusisha Afrika na migogoro bado unakwamisha maendeleo. Alitaka ushirikiano mkubwa zaidi kati ya balozi, KTB na wawekezaji.
Kenya is really a great tourism destination. It has a great diversity, beaches, mountains, natural parks, with an amazing variety of animals.
Filippo Amato alisisitiza kuwa Ulaya ndio soko la pili kwa ukubwa wa watalii nchini, lakini safari za moja kwa moja za ndege zinasalia kuwa changamoto kuu.
It is an issue of flight connections. It is an issue of investments that have to be done more to. I don't think so. There is already enough capacity. Perhaps there
Aiming to unlock opportunities for business, including those in tourism across the continent. This will open up more partnerships for European partners also. Kenya has recently signed an economic partnership agreement with the European Union, the United Kingdom, and all this provide duty-free access to EU and UK markets for promoting trade, investment, and employment creation. We have also
Mkurugenzi mkuu wa KTB alisisitiza mchango wa mabalozi katika kupanua masoko. Safari za moja kwa moja za Kenya Airways hadi London Gatwick zitaanza Julai tarehe 2. Hata hivyo, bodi la utalii nchini inapania kutatua swala la leseni ya usafiri ya huduma za ndege nchini Ulaya baada ya kusitisha leseni yao ya huduma nchini.
I already mentioned.